Kwa timu karba ya Young Africans saa nyingine inasikitisha kuona squad yote waliokuwepo nayo, alafu mchezaji pekee ambaye unakuwa huna wasiwasi inapodondoka nafasi ni Pacome peke yake. Hapo ndipo ambapo Yanga amefikia. Yaani the only player ambaye ikitokea nafasi unakuwa na confidence zote kwamba hii nafasi inaweza ikabadilika ikawa goli ni Pacome peke yake. Lakini sio Max, sio Dube, sio Boyeli, sio Dumbia na wachezaji wengine wengi hapo matumizi yao ya nafasi yamekuwa ya chini sana. Kwa hiyo wao wenyewe wachezaji wakijiassess wanatakiwa kujua kwamba hiyo haikubaliki. Yaani haiwezekani upo club kubwa kama Yanga, club ambayo inatengeneza nafasi nyingi sana, alafu kila siku tatizo linakuwa lile lile. Lazima wewe kama mchezaji, kama kuna mazoezi binafsi ambayo unatakiwa kuchukua ya finishing, kama kuna technique ambazo unatakiwa kujiboresha wewe mwenyewe ufanye hivyo. Kwa kipindi hichi haiwezekani tena kocha akaanza kudeal na mchezaji mmoja mmoja, sijui kuboresha technique, sijui kuboresha finishing, ni uongo. Kwa hiyo ni wachezaji wenyewe wa Yanga wakae chini alafu wajue kwamba hicho wanachokifanya sasa hizi hakikubaliki, wala sio tatizo la kocha. Yaani hakuna mtu yoyote atakaye kuja kwenye kipaza sauti alafu akasema Yanga hawatumii nafasi, basi hilo ni tatizo la kocha, kocha atimuliwe, sijui kocha afanye hivi. Hapana, hiyo ni tatizo la mchezaji binafsi mwenyewe. Kwa hiyo kwa karba ya timu ya Yanga haiwezekani, yani unakaa kabisa kwenye kipaza sauti alafu unasema mchezaji pekee ambaye ikidondoka nafasi inaweza ikageuka goli ni mmoja pekee yake kwenye squad nzima ya Yanga. Kwa hiyo wala hilo Mabed lisimsumbue kabisa akili.
Ha?
Yaani hilo lisimsumbue akili, hilo ni tatizo la wachezaji wenyewe.
Okay.
Wanatakiwa kuboresha finishing zao.
Wanatakiwa kuboresha finishing zao.
Yeah.